Nani Big Daddy akisema anarudi sahii, anataka kurudi Florida. Sasa nikashindwa Luoch tena atarudi.
Oh. Hey, sasa hebu oneni. Guys, mahangaiko.
Alisema anataka kurudi Florida, sijui kama kuna mwenye alisikia, kulikuwa na kelele sana hapo. Alisema he has made his mind, anarudi Florida. Sasa sijui kaa Luoch atarudi pia
Kwa nini asirudi? Aluoch atarudi tu Florida. She's not afraid of doing that. She will go back.
ama wamepanga kurudi akijua Mama Lydia hata wafuata back.
Unajua kitu inafanyika hapa, ile kitu yenye iko sad out of this whole situation is that Angela hajui, Mama Lydia hajui eti Aluoch anamtumia. Umejua hajajua?
Aje sasa na tunaona it's obvious. Na si mtu wa tatu akitoka, acha nikuambie venye ile relationship inakuaga.
Unajua hajajua. Unajua Mama Lydia eh.
Mtu wa tatu akikuja, wakiwa wawili hawako pamoja. Mtu wa tatu akikuja in the picture, I'll give an example of your
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ilinipita.
Kila amekuwa kwa church ya Kanyari wa.
Hiyo recording ya Kawira akiongelelea hii ya saa hii iko kwa hiyo simu yenye tuko live nayo, ningewachezea msikie.
Iko kwa nani?
Hata niko nayo hii ya leo.
Ama ni wewe umeblog?
Ya leo.
Eh.
Ya leo niko nayo, naweza wachezea. Lakini nitawachezea kama mtanitapia.
Tucheze.
Nitapieni guys. Na mheart me the host, na mfollow the host. Sasa ni watransfer alafu niwacheze hiyo recordings. Napenda kuanalyze nikiwa na recordings, sipendi hearsay. Just a minute. Guys, somebody who needed curtains. So kama unajua uko majuu unataka kushonea mamako curtains ama uko hapa, comment section wasikudanganye sana.
Maybe amesikia
Comment section wasikudanganye sana.
maybe amesikia saa hii. True. Yeah, and then mwenye foundation pia utuambie ni nani. Juu si tulifikiria foundation ni ya Kawira. Katerina mambo. Njeri zako.
Poa sana. Mi nilijua hiyo sio yake. Nawezaje kwa ya Kawira?
Ati amesema live. Haki Katerina. Sasa mbona una shout?
Anataka kutudanganya.
Mbona una shout?
Naongea na sauti ya chini, pole basi.
Anakujokia anakwambia sasa mbona una shout ukweli? Ati ulijua sio yake.
We saw through this and we are just laughing now because bado mambo bado ndio safari inaanza.
Na si wamesema amekuwa saizi na Kanyari kwa nini? Kwa church ya Kanyari saizi.
So alikuwa kwa kanisa.
Kwa church like 10 minutes ago.
Hapo waendelee. They have to be there.
Niko na echo.
No, sijasikia iko.
Niko sawa?
Hebu ongea. You okay?
Ah, sawa. Sawa, acha niwacheze recording. So hii inacheza recording ya sahii ni like 2 ama 3 hours ago. Kawira alifungua live akilia kwa sababu hiyo story ya kudrop sijui nani kwa live bla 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 vitu kama hizo, but we already said that Kawira umesainishwa makaratasi na tuendelee.
To spoil someone.
Kwa hiyo matope. Stop crying, baby.
We are waiting to spoil someone.
Yeah, I know. Wachana wao, wajue venye wanajua,
Ah, Shiki Kariuki naye alitokelezea wapi?
hivyo venye wanajua hivyo ndivyo tutakaa.
Yaani watu wanajua
Usiji explain, ujipe pressure. Umekuwa mgonjwa juzi, they don't even care about you, baby.
Kapendo, hebu sikieni guys. Hawa kina Kapendo walikujanga church. Nani alikuwa anaongelelea wakapewa 20K? Mimi ndo nilikuwa naongelelea wanini wapewe hizo do.
Alafu mimi mtu kitu kidogo, you're just about me.
Oh, yeah.
Kapendo sasa.
Acheni kufanya
Baby, wacha kulia.
Poa sana, ni aje?
Nyamaza, usilie.
Kuzanga church. Nani aliongea na Kanyari ndio mpewe 20K?
Si ni wewe.
Usilie.
Achana na wasee, achana.
Mimi unalia nini Kawira?
Kidogo ni ya weti, yani waniongelele. Mimi ndo naongeanga watu kama kina Kapendo wakikuja
They are not happy because you are progressing, baby. They are not happy at all, at all.
Kawera alitusaidia kwa church.
Wanataka mpaka utoke hapo kwa Kanyari, watoke, yani utoke anywhere, ukae tu peke yako ukihasa, ukiteseka huku.
Acheni na
They are not happy. These people want
ni kweli Shiki.
Kawera,
kutaka watoke, my friend.
Kanyari ananipea pesa. Me, I'm just
Kawera tulia, achana na hawa wasee.
minding my life.
Acha na wao. Acha na wao.
Kawera alitusaidia hiyo
Comment section nao watakumaliza.
Yaani watu wale wengi wamekuja mimi naongea about naongea
siku tulienda church ni Kawera alitu invite.
Wanashindwa venye watafika kwenye umefika na hiyo Grace Kawira. Wanasikia kukufa.
Grace gani?
Sio moderator, Kanyari was drunk akiwa live. Na hiyo siku mimi ndo nilikuwa napandisha watu. Na Kanyari, you are a snake to my life. Wallahi billahi. Kapendo.
No, usiseme hivyo kwa nani juu ya mtu. Usiseme hivyo juu ya mtu. Usiseme juu ya hivyo juu ya comment section Kawira. Kawira Kanyari umetoana naye.
Hapana, Kanyari ndiye alisema. Shiki, Kanyari ndiye alisema.
Eh?
Kuniharibia
Kanyari ndiye alisema.
si ni yeye alisema stop live.
Ni Kanyari alisema ati ninapandisha watu ati Kawira ana drop.
Na ni yeye anaandika
Ni Kanyari mwenyewe alisema, imagine.
watu wa anataka kuniharibia jina mbona? Hapo mimi asiniweke kwa vitu zake.
Hiyo recording iko refu kidogo, so nimepause hiyo part ya kwanza. Kawera hapo ashatuambia kwamba Kanyari alikuwa amelewa, ashatuambia Kanyari alikuwa ni shetani sijui kwa maisha yake. Shiki Karuki naye ndio amepanda hapo juu anaanza kuita Kawera baby. You see this babying each other on this platform. Ndio inafanya watu wanakuwa walemavu kabisa. Instead of telling Kawera straight up that, you know what, whatever you got yourself into is 1, 2, 3. So brace up for 1, 2, 3. Because telling Kawera to stop associating with Kanyari is almost impossible. She just can't take it. Hey, J-Bad, the Queen of Africa. Yeah. So Kawera, watu wanapanda hapo juu walikuwa wamepanda kumpakapaka mafuta badala ya kumwambia ukweli. So tuendelee recording, lakini ni refu, disclaimer.
Kawera relax, achana na watu wenye wanakuongelea.
Wacha kulia. Wacha na hao.
Kila mtu akininia akiona nataka kuleta vitu za
Wacha na hao.
Poleni, ndio nimerudi. What?
Kanyari na kina Mwiti, mimi sitaki ujinga.
Yeah.
Ah, JB sasa. Hey guys. Kwani tumerudi tena tuko kwa nani?
Kwa tunaongelelea Kawera kidogo kidogo, leo mambo imeharibika na Kanyari. Ndio tulikuwa nawachezea recording ya what
Oh God.
Tumefika kwa kiwe.
happened. Yeah.
Thank you JB. Sasa. Hey, nimekumiss.
Okay, Jeba. Yes, ndio nilikuwa nachezea recording ya
Poleni yake I left in the middle of a very good conversation.
Wow. Thank you, JB.
Poleni, and I know you had to continue. Nini? Guy, mtoto anataka kuona hand hearts guys. Mtoto anataka kuona nini? Mtoto anataka kuona lini?
Aki Diana,
Mtoto anapenda hiyo.
Thank you, JB.
Mtoto anapenda heart me na hand hearts. Guys, let us support the platform. Eh, JB ameni.
JB ndo mwenye
Nimemute kidogo, nimemute kidogo. Nilikuwa nasema ameleta de mwingine hapo gai leo pia nini studio yangu imesurvive. Juu niliona hiyo story hata sikusikiza 3 minutes nikawaambia hebu nini pin number tufike 1 million.
Ehe.
Like akile DJ ana force issues. Gosh. Nakwambia she's very strategic. Of course the story ni cooked Venus.
Ehe.
Oh my God, if you're smart, it doesn't need a smart by the a smart person to know that is a cooked story. Wameleta dem mwingine hapo achangiwe 2,000 ya kwenda, finally ilifika 2,000 and then Lady J ni kama ameanza kukua guilty. Hebu mwangaliage nini sahii hana eye contact akileta hizi vitu, si kama kitambo jicho kavu.
Alafu ni mstrategic.
Mm.
Akaleta kwanza huyo dem kabla pesa ifike, kabla wakianza kuchangia kuuliza namba ya demu hivi imefika 59 na kuambia fundi alikuja hapo kudai hapo kwa screen.
Mm-hmm. Wewe acha kunichekesha, koma.
Fundi alikuja kudai akasema, oh my God, mafundi fundi unataka pesa yako?
Mm.
Guy, mafundi sijawaambia. Yaani fundi ana adabu, haizi muita kando Lady J ya mute, fundi anakuja tu anakuja kudai hapo.
Eh,
Guy, lakini Lady J anatuonanga matako yake.
Ah, hiyo ilikuwa ni story ya Jaba JB.
so fundi pia alipanda kwa live.
JB, uliona venye
Grace, hebu waeleze, aki mimi sijuagi kueleza story na assume mlikuwa huko nyi wote.
no
Mm.
Wacha Grace akueleze juu anaijua.
ona wakati Lady J ako live, wakati Lady J ako live, then fundi akakuja hapo kwa live ya Lady J. Imagine on Sunday fundi anakuja kuuliza pesa yake kwa live. Like fundi hawezi ngoja hata kesho ama akuite ama ngoje umalize live.
Wacha kwa live in the nini mchango ikiendelea, unajua kwanza Lady J huanza na kuwhip emotions za watu.
Fundi anakuja kukuita.
So watu already walikuwa nilikuwa nishaanza kusema, yani nilichoka kuniku mchamba mpaka ikafika mahali nikamwambia, nilichoka kukua sarcastic mpaka ikafika mahali nikamwambia, nikasema wajinga, itisheni namba mchange haraka haraka. Cause hapo ndio story ilikuwa inaelekea. Unaona? So finally unataka pesa ngapi ya scan? Anasema ati anasikia kitu inatingika kwa tumbo, mimba ni ya miezi 3 lakini ana bleed. So hiyo mimba, guys, mimba ya miezi 3 si ni damu jamani?
Yeah.
Kitu gani inasheki kwa tumbo? Ati unasikia kitu inasheki, alafu wanakuwaga wamepanga na choko. Sweetie, stop.
Ah, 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 ah.
Wanakuwaga wamepanga na chocolates.
Na Chocolate City, Chocolate City unajua nakwanga mwizi kama Jacqueline.
Sweetie. Yes, wanakuwaga wamepanga juu kuna chali. Titi, please stop.
Travis, koma.
Yeah, alafu nakuambia huyo mwanaume mwingine pale kwa box mwenye sasa unajua wanakuwaga wamepanga nikaa wawili.
Mm.
So kuna mwanaume pale akauliza, hey Dr. Judy, kuna mwanaume akauliza the same question aliripoti wakati alibakwa. Lady J akamuuliza, how dare you ask such a question? How can you ask such a question? Choko, ask the question that you had. Huyo mwana Choko akauliza, nilikuwa nakuuliza ulishtakingi huyo mwanaume wakati akauliza the same question alishati yule mwanaume. I think hakutaka huyo mwanaume aendelee na hizo maswali juu hakujua next atauliza nini. Atauliza swali halitajibika. Nani anakumbuka tena kurudi kwa huyo mwanaume auliza, akasema I asked the same thing Chocolate City ameuliza. Aliambiwa nyamaze, yeye ni mwanaume. Akarudi akamwambia I asked the same same question Chocolate City ameuliza ikajibiwa. And that is how you know it is a cooked up story. There are people who are supposed to ask questions, si mtu yeyote. Mtu yeyote akiuliza, si unaweza uliza swali halitajibika. That is why alimshat. Mwanaume akasema niyo tu nani Chocolate City ameuliza, ndio pia mimi niliuliza, so ishajibiwa. So Ombewa sahii anasema huyo mwanamke kwanza akamuuliza swali, huyo mwanaume ako wapi? Ako ushago. Ati wanataka wamlete kwa court. Chekesha. Unajua Ombewa anaweza fanya mwanaume wa wenyewe akachomwe juu yule dem anadanganya guys. Ati ako huko ushago, ako na familia yake, ako na bibi na watoto.
Eh?
Kiasi kiasi. Wacha Grace aendelee.
Gosh.
Ndio immediately ndio wali strategize sasa immediately wali strategize immediately wakaleta sasa fundi akuje kuitisha do. Huyo dema alitumiwa do hiyo 2,000. Guys, can we fundraise 2000 for this lady? Lakini ile stress yenye ushika Lady J ni kwamba pesa itumi kwake direct, so anakuwa na stress ya kuuliza umereceive ngapi, umereceive ngapi.
Umereceive ngapi?
Oh my God.
Anataka ku keep up with the amount.
Gosh.
Keeping tabs.
Kwa sababu mimi nikipandisha mtu, for example Beauty, kama unataka kusaidia mtu mpandisha hapa juu, si bora tu ujue watu wanatuma, umepata toto ya ngapi? Ask once.
Alafu tu
Hey,
Ask once and that is all. You know, uliza mara moja kuconfirm
that is so.
but then
kama amepata usaidizi.
But what is it? Ni nini? Ni nini nasumbuanga Jacqueline?
Hakuna kuwa na hiyo panic.
Hmm?
Kuna kuwaga na hiyo panic kwa sauti yake, anataka kujua
na sikiza
Mm.
watu wametoa pesa ngapi. Yeah.
JB.
Ndio afanye?
Sijui ndiye ajue ni ngapi, si wanakuwaga wamepanga, si ndiye arudishe the rest?
Yake ni ngapi? Mm-hmm.
Kwani akisikia imetumwa 30,000 unafikiria atakuwa okay with that?
Yeah. Hataki kuchezwa.
Gosh.
Just to know the
Hatakuwa okay with that. Lazima yule dema atarudisha, ndiye amwambie ndio next time tena nikusaidie. Sahii amesema anatafuta teenage moms watatu wenye atasponsor our host. Haki ya Mungu, ile mipango yenye yani Lady Jacqueline never yani Lady Jacqueline never runs out of
Lakini si
Ama
ideas.
amesema atachukua huyo mama amlipe salary ya 10K every month.
anachukuanga cut, guys.
Ama hujaona hapo nani JB?
Ndio nakuambia she never runs out of ideas.
Mm.
Lady J is someone who cannot remove 2000 shillings to give this lady aende hosi, lakini amesema anatafuta watatu awalete our host wapewe kazi na wasome kwa ile sijui ni onchweri inaitwa onchweri ama onjwel inaitwaje ile adult learning, anataka kuwatuma shule, eh?
Mm-mm. Mm. Onjueru. Onjueru.
Onjwelu, yeah, hiyo anataka wasome huko na walipe salary tena ya 10,000 per month, na anataka kuwa host, lakini this is someone, na ndio nashindwa, kwani mafala wamejaa TikTok aje?
Mm.
Guys, this is someone who cannot give 2000 for a scan.
Before nionge imagine
Amewaletea pale mchange ndiye atoe kati yake, but still amuoni.
God. So nani, this is so sad. I think ni cat ndiye anatakanga. Guys, nani, kwa sababu ni tuko ready here and it's good. Nani, Beauty.
Kana ishawana?
Beauty.
It's ready.
Beauty uko aje? Beauty yako hapa?
Beauty ni kama
Yeah.
Oh, uko hapa? Nakuulizaje? Hii screen yako
Mnanisikia?
unaweza kuja na laptop vile wewe ukujanga na laptop kwa big screen. Like, are you able to show something on the laptop the way you always do?
Mnataka kuona ni wasikia?
guys
Na
Yeah, sure.
D.
okay, so the reason why I'm asking is because nimechoka kufungua live yangu na leo nilikuwa nataka tuongelelee scholarships so that na
Mtu kwanza nitoe kwa 333 guys, please.
ui, ebu we koma koma, wacha nikutoe.
Niliachaga, nilitokaga kwa hiyo kalti ya ushetani. Nitoe hapo. Nitoe kwa 33 please. 333 na nikumbushaga bitterness.
Nimekutoa, pole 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 pole.
Thank you my love. Thank you boo.
Ah, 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 ah.
That was a bitter zone.
We
Niko huku kwingine sasa.
najua naelewa vile 333 ilikuwa bita zone, and the reason why I think it would be good for me nifanye hapa cause unajua mi kwangu nimeblock karibu watu 3,000.
Nitoe kwa bitter zone. Ya mahali watu hawalalagi.
Yeah, na ilikuwa nataka kuongelelea scholarships in a neutral ground
Okay.
because kwangu kwa profile yangu nimeblock watu karibu 3,000.
Oh,
Sitaki wakose information.
let me set my
Guys, Tapuru, Tapuru, Tapuru. I'm going to talk about scholarships, but it's a long, long thing. So ninaenda kuongea about specific scholarships, alafu tunawaekea the links and how to apply. Alafu it's because bado tumepatiwa grace period ya kukua kwa TikTok. So I think I'm going to try and support platforms as I talk about this. Tutaongelelea hapa kwa beauty, some of the scholarships, TikTok drama akifungua tutaongelelea. And then the last scholarships that I'll talk about, I will talk about on my live because they are specific to victims of violence of different forms, from FGM to domestic violence. So those ones I'll talk about them on my platform.
So for now, because we are starting to talk about scholarships in general, and I'm talking about scholarships that are to the United States of America. I think there's only one scholarship that I know that is called a Chevening scholarship that goes to the United Kingdom. But most of the ones that I'll talk about are the ones in America and how to navigate, how to apply, and the scholarship itself. And tap tap and share the live. Kama uko na mtoto mwenye amemaliza high school, this is for you. Kama uko maybe you want to continue with your education, especially the first one that I'll be talking about. For now, Beauty, uendelee watu wakitap tap na kushare the live, muendelee na analysis yenu.
Sawa.
We organize food, then yeah, no problem.
Yeah.
You do your thing as you organize for food for your babies, because babies' food is important.
Okay.
Sawa.
Yeah, I love saying the Lord will come back here hungry. Yeah.
Yeah, the scholarships I'm going to talk about today, they are for people, students, especially high schoolers in Kenya. Na watu wenye wako na watoto kwa high school in Kenya. Then also there are others who are wanafanya exemplary performance in different fields so that muelewe how it works and what to apply for. Unaelewa how to find a host, vitu kama hizo. So tapuru and you share the live because I know that this is a live yenye ita tukikuwa wengi maybe tutakuwa 500 vile tuko hapa sahii. Ninajua hapa watu wanapenda chai, so and it's all good as long as we give that information. Wenye watalearn watalearn and that's it. Unaona? Haya, tuendelee kwa chai kidogo tukingojea Beauty anajiandaa cause Beauty has to come with her laptop. Gracie, tulikuwa tunaongelelea Big Daddy by the way, JB, before tuondoke, before nini, what we were talking about Big Daddy and nasikia eti jana
Yeah. You're still keeping up with their wonders.
You know the reason why I'm keeping up with this person because mimi ninajua karakta yake and what he's capable of doing.
Yeah.
Na and sahii mahali Big Daddy amefika, I can tell you amefika at a very dangerous place yenye sasa ana play the victim constantly and I'm afraid he might do something bad so that that victimhood pattern ina stick. Unaelewa?
Yeah.
That's something najua, unaona. Ako ni hatari sana, ni hatari sana sahii, sikudanganyi.
Mm-hmm. Yeah, I know. Hata yeye and then this is someone mwenye anatamaningi good life but amekaa US for 9 years na hajakuwa able hata kukuwa na makao peke yake, and na ye mwenyewe, hata ye mwenyewe anajua capability, anajua ye ni mlazy by nature, so
Ati ana force wife ampee papers.
ni kama ame give up.
Hawezi, huyo mama hawezi kumpatia papers. I'm telling you. Hawezi kumpatia papers because huyo
Na si basi amwachilie ache kumfuata. By the way, sijui kama hii ilikupita jana wakati nilitoka live, nilipitia huko kwao kulikuwa na vita. Nikasikia nani Big Daddy akisema anarudi sahii, anataka kurudi Florida. Sasa nikashindwa Luoch tena atarudi.
Oh. Hey, hey, sasa hebu oneni. Guys, mahangaiko.
Alisema anataka kurudi Florida, sijui kama kuna mwenye alisikia, kulikuwa na kelele sana hapo. Alisema he has made his mind, anarudi Florida. Sasa sijui kaa Luoch atarudi pia
Kwa nini asirudi? Arocha atarudi tu Florida. She's not afraid of doing that. She will go back.
ama wamepanga kurudi akijua Mama Lidi hata wafuata back.
Unajua kitu inafanyika hapa, ile kitu yenye iko sad out of this whole situation is that Angela hajui, Mama Lydia hajui eti Aluoch anamtumia. Umejua hajajua?
Aje sasa na tunaona it's obvious. Na si mtu watatu akitoka, acha nikuambie venye ile relationship inakuaga.
Unajua hajajua. Unajua Mama Lydia eh.
Mtu watatu akikuja, wakiwa wawili hawako pamoja. Mtu watatu akikuja in the picture, I'll give an example of your ex former friend nani Okaro. Wanaungana wanaanza kupiga vita, unaona? It's the same thing that is happening. Unasikia Luoch alimtuma juu ya nani Joy Joy.
Imagine.
Hmm?
Ati imagine.
So wameshikana sahi. Kwa nini aoni? And she sounds like a very intelligent lady.
Nani amewahi kuona
Ama when it comes
polygamy home pale ushago? Even vile hao watu wana behave.
Ile nyumba boma ya polygamy, bibi wa kwanza ako pale anapigwa, bibi watatu akikuja wanashikana na wapili wanapiga ule watatu.
Exactly.
Guy,
Exactly. That is what's happening in the United States
what the hell?
Lakini Diana nani, JB, hata kama unasema ati it's written on the wall, iko open, kila mtu anaona.
of America 2025.
I think Mama Lydia is not seeing it because ukisikia wakati nani Steve Nice alikuwa anajiexplain jana, alikuwa zile za Mama Lydia called, then alikuwa anauliza Big Daddy, "When are you coming to see the kids," blah blah blah, na Big Daddy anasema, "Usinisumbue, mi bado ni mgonjwa, sijui nini nini nini." So I think she's not seeing it, JB.
Oh my God, kwani how blinded is she? Gosh, yani hebu ngoja nikuambie, normally mwanaume an absentee dad haonyeshwagi watoto, asukumiwi watoto.
No, she said, eh,
We normally hide kids from these men. Yani so a man who doesn't nini support kids.
Can you imagine?
Normally tunawaficha kama wanawake.
Eh, can you imagine mpaka sahi?
Sasa huyu ni nini anasukumia Big Daddy watoto? Big Daddy doesn't care.
Can you imagine? Can you imagine amekuwa Seattle all this time na Big Daddy hajaenda hajampigia kwenda kuona watoto.
Kawaida inakuwaga aje guys? Ama ni mimi ndiye nilikuwa mshamba, unakatalia watoto kabisa yani.
Yeah, so JB, ukisema anaona, sioni kama anaona because kama bado anaweza chukua simu na apige na aambie mtu like, "Hey, utakuja kuona watoto wako," like you are forcing the man on, yani on the kids, na mwanaume hana haja na watoto. Up to now anataka aniambie hajui ama aoni.
Do you know kuna wanaume uprovide, Gracie? Do you know kuna wanaume uprovide na hizo ndio cases najua. Ndio kwa maana sielewi hii relationship yao. Do you know kuna wanaume wenye wanaendaga kotini wanafosiwa walipe responsibilities na wapewe right ya kuvisit watoi ya visitation. But ikifika hiyo time mwanamke anaficha mtoto and the man is providing for the kid.
But there are also men,
Somebody, kuna mtu
Hawa ni kina nani?
you know, there are men who have never
amesema hapa kitu very important. Kuna mtu amesema hapa she's using the kids to get to Biggie. Like mimi naona this, yes,
that is what she's doing.
Na ndio nilisema hayuko Seattle because of the kids, ako pale juu ya attention ya Biggie.
thank you.
See, I said it
Hapo sasa.
Yeah.
yesterday.
Yeah.
Anatumia watoi tu.
But that is normal with what we victims wana behave hivyo because unajua, no, she is definitely not okay.
But I hope Angela is mentally okay, D, because such cases they normally never end well with kids kwanza.
Ndio maana nimekuambia hayuko in a very good place mentally because angekuwa anakuwa upset. Unaona, kama jana you could clearly see she was very upset because we were talking about her man.
Yeah. Yeah. Karibu akuattack wewe.
I wanted to tell you to keep quiet, umwache tu.
Yeah, I saw that.
Tulikuwa tunaongelelea mwanaume wake, my man, my man, unaona, so like yeah, ile kitu alikuwa anasema bado ni watoto wangu.
My man, my man.
Hapana, haikukuwa ni watoto wake, ni my man, but I'm still legally married to him, but I'm still legally married to him, he's my husband, unaona.
Yeah.
So it's all about my man, my man, my man, and it's just sad. Unajua mimi hizi vitu mi huziwatchingi.
Where?
I watch these things because hizi ni kama history ina repeat itself. I've seen this playbook before na mi najuanga hizi vitu zikiishanga ni kama mtu mmoja amekufa ama mwingine amejitoa uhai.
Yeah. Ama watoto wamekuwa nini?
That is always the result.
Watoto
Wacheni niwaambie, hizi toxic relationships, they end up vibaya.
yeah. It might lead to nini femicide most of the time.
Ndio hizi ndio vile zinafanyikanga, hakunanga ili unajua, I'm following the law sijui.
Na Big Daddy na bibi yake ndio wako capable ku end it that way.
And wacha mwenye atafanya vibaya, wacha nikwambie, the person who is going to get hurt here si eti nango ni mama lao, because I can tell you for sure Big Daddy anataka watu wamkumbuke.
Aluoch atasimama kando.
Kama ninadanganya, comment section mniambie, because Big Daddy wants people to constantly talk about him. Big Daddy anakuja kuwaonesha wound yake kila siku kwa screen. Big Daddy ako na neediness ya kuonekana kama ni mgonjwa na ako vibaya. Nimewambia hata sahii msishangae Big Daddy amerudishwa hospitali. Big Daddy anaweza enda kwa choo apige kichwa yake kwa ukuta, stitches zitoke, akimbizwe hosi. He is capable of being in a place yenye yeye ndiye anataka akuwe the center of attraction, the victim.
I used to doubt you, D.
Unaelewa ha?
Yeah, I used to doubt you wakati ulikuwa unasema anapenda attention, but yesterday mpaka nikakurekodia, it was very clear.
Big Daddy loves attention.
After ile kuchamba mlimchamba na Steve, siku expect aingie kwa kamera asonge hivyo karibu aanze kuongelelea Stitch tena. Pale ndio nilisema we, kwani how obsessed is he na attention?
What? Let me tell you, do you people know the problem with abusers wenye wanapenda attention? Do you know what they usually do? Wenye wanajua comment section.
They control the narrative till the end.
Yes, thank you for using that word.
Yeah.
And now that's why I'm telling you. Nimewaambia hapa, huyu Big Daddy mahali amefika because amejua story ya marriage haezi pata nayo makaratasi. Story ya asylum hawezi pata makaratasi. Hana makao, hana kazi. Ni nini imebakia Big Daddy? Guys, this is a person who is on the edge.
Si amebaki na attention.
I'm telling you he is on the edge and you know what he's going to do? Huyu ni mtu mwenye tumeona hii playbook. Mkisoma vizuri hata oh, you go and look at documentaries zimekuwa featured about watu wenye wako abusers na wako on the edge. You know what they do? They snap. And when they snap, there is only two options. Anaweza amua kujitoa uhai ndio tumuongelelee hata kama amekufa, you feel sorry for him, or afanye kitu kibaya kwa mtu mmoja. I'm telling you. Na hii story ya Big Daddy kutetemeka na kujifanyafanya vile alijifanya, bado hatujajua ukweli vizuri ni nini ilifanyika. Because mimi ile ukweli nimejua, nimesikia ni kwamba hata hiyo kitu anasema ati kichwa yake ilikuwa drilled, haikukuwa drilled. Walitoa tu mass ya nyama ilikuwa hapo hivyo, like a cyst ilikuwa hapo, haikukuwa ndani ya brain, ilikuwa ni cyst tu ilitolewa under the epidermis hapo. Walitoa tu a mass of meat ilikuwa hapo ndani like sub whatever. Sina meno, siwezi kupronounce hiyo kitu. Ni sub something C. Ilikuwa ni kama tu mafuta mafuta imegather mahali hapa, na hiyo ndo ikatolewa. Guys, kama Big Daddy angekuwa drilled kwa kichwa, wacheni niwaambie, hangekuwa hata ana mdomo ya kuongea kwa TikTok. When a drill has gotten inside your brain, I'm telling you, umekuwa drilled kitu needle ikaenda ikatole. Let me tell you, you cannot even come shouting on TikTok. Unajua hiyo it's a delicate procedure.
The skull, Diana. That skull.
Yeah, hiyo skali. Hiyo Zuhura hiyo. Siwezi nika pronounce hiyo kitu juu sina meno. Ndiyo yenye Zuhura ameandika. Si, ni unajua nikioshanga choo nasikianga hizo vitu madaktari wakizisema. Sawa. So hiyo ndio ilitolewa. Unaelewa? So that's why nani alikuwa anasema, Steve Nice alikuwa anasema it was a 45 minute procedure. Endeni muangalie hata kwa Google, mtu akidriliwa kichwa anakaanga aje? Endeni muangalie, mtarudi kuniambia. Mnasikia?
Ah, nini D, hata jino peke yake hufanyanga mtu afure the whole face.
Yeah.
Huyu ni forehead na imagine kichwa angekuwa anakaa hivyo venye anakaa, angekuwa anakaa hivyo venye anakaa.
Na mkumbuke alisema ya kwamba kwanza ye mwenyewe his own words, mkisikiza recording za Big Daddy kuna mahali alikuwa anasema eti wamepata sijui ako na tumor kwa brain yake na pia alikuwa na clots. Mumesahau akisema si alisema ako na clots na tumor.
By the way, ilianzaga na clots, ilianza na clots ikakuja tumor, akaongea juu ya biopsy mpaka nikafikiria haki isipatikane hakuna cancer.
Nisema clots, clots nilisikia.
Haya, alafu kuna hii statement anashinda akisema kwa live ati watu wengi waliingia kwa theater na yeye hawakurudi.
Yawa yawa guys, wacheni niwaambie, wacheni niwaambie, yani kuna vitu zingine zenye hata zinashangaza hata you guys.
Waje.
Ati yeye alijua ati kuna watu wengi waliingia kwa theater na wakurudi, so utajuaje? Because wacheni kuambia, America ukiingia theater si kama Kenya yenye mmepangwa mmepangishwa kwa laini.
Alikuwa na keep tabs aje?
Alikuwa na keep tabs aje? To be honest, like you don't even know who goes to surgery. Wacheni niwaulize, nani anajuanga Saili anaenda surgery hapa America, let me tell you, when you're going to surgery, you don't even know who else is going in America because wewe uko umetoka kwa nini yako, kwa ward yako, unapelekwa huko and it's done and you are back. You don't even know who else goes into surgery with you. You don't, hujui, you don't.
Exactly.
You can't know. So yeye alijuaje watu wenye walikuwa wameingia kwa surgery na yeye? Like seriously. Ah. Mi ama ni kama wale wamama wamezaa, because kama wamama wamezaa mkiwa kwa maternity, because maternity wing inakuanga different. Unajua leo tumezaa watu wengi ama leo huyu hajazaa, unajua, but America huwezi jua watu wangapi wameenda OR jamani. Ah, ah, huwezi jua, huwezi jua. Kama ni pali watu wamezaa ni sawa, unaweza jua ni nani amezaa leo, nani alizaa jana, lakini it's also yani hard to keep tabs, unajua. So hata ukiangalia, wacheni niwaambie huyu mtu hizi, alafu nani anakumbuka ule mama alipanda kwa live yake kumuuliza kama amepatiwa madawa zingine? Who remembers that lady alimuuliza? Alafu Big Daddy akasema eti madawa ni zile tu nilikuwa nakunywa kwa hospitali. Guys, this man doesn't even know the medications he was taking. Huyu msichana alimuuliza madawa zenye amepatiwa because she wanted to know. Nani anakumbuka? Do you know he doesn't even remember the medicines zenye alipatiwa? Ah, nani anatokanga hosi na ajui madawa zenye amepatiwa? Like he didn't even know the medications. Hmm? Guy, ah, ah. Awuoro. But hii
Ama ile nini yake, ile dawa yake ya kunini anesthesia maybe haikushika.
hey, koma.
So him he was able to realize everything.
We hapa Amerika ati anesthesia haijashika alafu uendelelewe na surgery. Koma Gracie. We
Haiwezekani.
Wewe unaweza
umejua hapa Amerika ukiingia surgery, let me tell you, you are introduced to your mwenye ana administer hiyo ane whatever. Sina meno, siwezi kusema hiyo kitu vizuri. Ane ene ene ane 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 ehe, mwenye ataweka hiyo ane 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 ane, unakuwa introduced kwake, unamjua ni nani. Unakuwa introduced kwa surgeon wako, unajua ni nani.
Yeah.
Unaona? Unasikia? So kila na by the way, hao watu wako professional tena, wanajua ni how much wanafaa kukupatia depending on procedure yako. Ukienda kwa surgery ya 6 hours wanajua wataweka ya kutoshanaje. Ukienda surgery ya 12 hours wanajua wanaweka ya kutoshanaje. Hakuna mtu mwenye anafanyanga guesswork ikifika madawa ya kulala ya surgery. There's no guesswork. Unaona, they know exactly how much to administer because hizo vitu zo huua watu guys, ama mjui hizo manini ziko na reactions zao zenye unaweza hata kukufa. Tena wanakuongelesha juu ya procedure yako, unaona, wanakuambia utakaa ndani for how long, wana expect utaamka saa ngapi, kitu kama hiyo, unaelewa? Hata by the time wanakudunga ushaambiwa kila kitu.
Mhm.
Sa ile ana administer kama umeshakuwa introduced to everything na umeshapata kila kitu. So we ukiamka, unaamka kama umeshafanyiwa surgery guys, unaona?
Yeah.
After surgery ndio unaamkanga. Hauwezi ukaamka in the middle of surgery. Watu wenye uamkanga in the middle of surgery, hiyo siku hiyo hospitali yote kila mtu atakuwa fired, watu watapelekwa kotini because it means huyo daktari na hao watu wao watu wa ane ane hawakufanya the right thing.
Yeah.
If you wake up in the middle of surgery, my friend, that's the end of that hospital. Unaelewa?
Yeah.
That's how it usually works. Unaona? So like for example, mimi nimefanya surgery America nikachoka. So my first surgery was 9 hours. Wachana Big Daddy anakuja hapa kuambia eti hey, I went into surgery for 3 hours, I could have died. 9 hours.
Alafu anasema Dana, alafu anasema mnanipigia kelele, amuoni hapa kwa forehead hapa, anatuonyesha forehead mali alikatwa.
Nilikuwa, can you imagine? Eh.
Sasa amuone hii kitu hata mnanipigia kelele imeanza kubleed.
Ai. Na imagine hata hawakushika vital organs zake.
Hazikushika, unajua hawakuingia ndani ya system yake kufanya kukatisha vital organs zake. Huyu anacheza, ana joke. We, hey, huyu anacheza. Big Daddy anafikiria ni mchezo. So unaingia huko ndani and then do you know unaweza ukadevelop complications in surgery, but most of the times zinakuanga either your blood pressure can decide to go up, kitu tu inatokea, unaona, na madaktari wanakuanga rada, wanakuanga rada. Kuna watu wenye wanaangalianga tu hata hiyo blood pressure yako, heart rate yako, unajua, unaona vitu zenye yani, unaona hata hiyo ane ane, we mwenyewe kama patient unaweza ukareact to it, unasikia? Unaweza kuwa na reaction to hiyo ane ane, na inabidi wa hey, we anesthesia watu wana react differently.
Yeah.
Kama mimi vile nilienda my first surgery, ni blood pressure yangu ili increase, unasikia? Na lazima wakuwe rada, wako hapo wanakimbiza wanakimbiza. So that's why my surgery yangu ya kwanza ilikuwa inafaa kuchukua 9 hours, but niliend up ilichukua 12 hours cause nilikuwa na issues na ma blood pressure yangu, cause anesthesia nilireact nayo na ika increase blood pressure, unasikia? So you guys, surgery sio mchezo. Mnakuja hapa kucheka cheka ati mnasema sema ati oh, huyu anacheza ati 3 hour surgery ya na afu anakuja kuonesha hiyo nini, hmm?
Ulisikia hata ajui jina ya nani? Ajui hata jina ya second name ya Joy Joy na anaishi na yeye. Sasa mtu kama huyo unawezaje ishi na mtu jui hata second name yake?
Wewe nyi mnacheza. You guys, I'm telling you, nothing is easy when it comes to your body. Mnaona hata saa ingine mnaona watu wengine wanatusingi watu hapa ati na masurgery na nini, wakipewa nafasi ya kugo through the surgeries hawawezi. Kwanza ukiambiwa tu vile vitu zenye zinaenda kufanya, imagine unaambiwa tumbo yako inaenda kukatwa inakuwa size ya mayai. Wanaenda kukata tumbo yako wanaimake ikuwe size ya mayai. Alafu si hiyo nini yako, yani they are doing a whole reset of your whatever, your stomach, your small intestines, your duodenum, unaona, large intestines. Alafu huyu ako hapa anakuja kupiga hapa kelele eti oh. Anyway, wachani waulize. So usiku alifungua live kufanya nini? Kudefend ama kulilia nani? Because ile kitu inafanyika na hii story ya Wonders na Seattle, mmejua Damaris pia anapenda Big Daddy. Are you guys aware that we have a new person in the mix mwenye ni Damaris? Damaris Obiero expected ati akiweka Big Daddy karibu. By the way, and it's sio kwa ubaya, she really is in a place of denial because yeye hakukuwa anamsaidia ati because she cares for him. No, she was helping him because she felt helping him would make him stay with her. That is what happened.
Yeah.
Unajua alikuwa anamsaidia because alifikiria akimsaidia atabaki na yeye. But sasa in the middle of everything amemsaidia akasijui kazi, sijui kufile, sijui nini, and then akarealize Joy Joy yako hapo. So the Big Daddy akaprefer Joy Joy because Joy Joy has more money. So the Big Daddy akatoka kwa Damaris because sasa angeweza kukaa hapo. That is what happened. Na hiyo ndo hiyo anga yenye iko hapo, nimekwambia. Ako in love kabisa. Hiyo ndio shida yenye iko hapo kati yao.
Bigi alikuwa amesema ati watu wengi wameni offer niishi na wao but nikakataa. So nikamwacha niishi na Dama because Dama ni hustler kama mimi ndio naweza grow. That is what he said. Wacha niishi na Dama hustler kama mimi ndio naweza grow. Ndio maana hakutaka kuishi na all those people who are offering him the hiyo opportunity ya kuishi na yeye. So I think after kutoka OC maybe ndiye amedecide wacha akae na Joy Joy, I don't know.
Na musi assume Sonkei because Sonkei pia ako in love na Big Daddy. We koma koma JB.
Mtoto anasikia kukula nini?
Nice.
Happy JB.
Barbecue, summer is that
God.
Hata
you?
haya. Delicious. That looks good.
Ay, chani.
Asante. That looks good. Thank you. So una ati
Force issues leo hakuna jua vile, lakini ni barbecue lazima, hata kama ni kwa nyumba.
umesema mnaikula kwa nyumba. That is so nice. That looks so good.
Tuna force issues.
That looks so good. That's really nice. Na jana niliona Mrs.
Thank you.
Mapunda kwa live yako, ama alikuja by mistake.
Si ilikuwa saa 8 Kenyan time. Nini alikuwa anapewa konjo saa ngapi?
Na nani alikuja?
Haya, Beauty, endelea. Endeleeni kuongea. Mtoto wangu anachokachoka. We Katerina, koma.
Haya nini?
Guys, Toto anataka heart me. Toto anataka heart me. Toto anataka heart me. Before tuendelee. Nitumieni heart me. Toto anataka heart me. Heart me please. Watu wenye mko hapa 709 please tap tap the screen na mtume heart me. Thank you, thank you. Toto anapenda heart me. Huyu toto wangu tutamuita Toto heart me. Tutamuita Toto heart me. Toto heart me anataka heart me. Thank you. Tumeni heart me so we promote the live. Alafu Beauty ukiwa ready utaniambia. So we talk about the scholarships. Guys, there are over 1,000 scholarships, guys, that we can't talk about all of them. I will try to talk about scholarships in the middle of chai. Ndio watu wasikize because ninajua nyinyi watu sio watu wenye mna nini. Thank you.
Wanasikia.
Ninawajua vile mna behave kwa hii platform. Mna vizuri sana.
Nimemaliza hata I'm setting up my laptop ndio nikae kwa hiyo desk nikuwe comfortable.
Huyu nani anasema ati kunyonga inbox? Shame on you. Kwenda kabisa. Nani, I'm going to talk about scholarship step by step. Kwanza tutaanzia na watoto wenye wako high school Kenya ama wenye wamemaliza high school Kenya. Hivyo so yeah, I know Pauline, hiyo kitu yenye Damaris alikuwa anaongelelea Facebook ilikuwa posted kitambo. Damaris is an attention seeker, achana na yeye Pauline.
Sema, si umesema unaongelelea za USA?
Yeah, za USA. So si tunangojea Beauty akikuwa ready tu.
Yeah, mtu amesema for which country? For which country? So I was answering USA.
There is one for UK I'll talk about, but sio leo.
So I was not.
Leo nataka tu kuongelelea za US kama mbili ama tatu, alafu basi. We'll talk about them every day as we go. There are so many scholarships, unaona, and they're all different.
Haya.
Mumepika nini guys? You guys, what did you cook? Naenda kukula. Vile ninatayarisha tumbo yangu kukula nyama. Hey. Napelekwa kukula nyama, nimefurahi yani.
JB, ai hiyo kuku imenisumbua kichwa mpaka I'm not okay. Ai, I'm disturbed.
Exactly. She assumes everyone is slow. That's a problem. Unapika matumbo, fashionista na kublock.
Hey, by the way, matumbo imechanganya na sukuma wiki is like a real deal.
Woi, angalieni vitu zenye watu wanaandika eti wamepika. Gosh, I'm just feeling bad. Gosh, angalia Chef Martha, Potha and ugali. Stop it. Oh God.
Ah, ah.
You guys are evil.
Hii
Ayayaya, angalia Naojiwa ati amepika pilau. Koma. Gosh. You people.
Kwani jana nyama gani hiyo unangoja hivyo? Kwa off.
Ai, ndengu na rice. No, ninapelekwa nini? Inaitwaje? We, kwa hizi inaitwa Texas Angono Red Roadhouse. Naenda kukula nyama zote zenye zina exist. Do you know guys the way I love meat? Me I'm a meat person and saa hii nakula napenda meat proper.
Sasa.
Ay, angalia huyu ati ugali na mala, huyu mwingine kuku kienyeji. Gosh, someone is eating salmon. Hey, yeah, you people ati kuku kienyeji meat with
Oh. Oh, expensive anakula salmon yawa. Na salmon ni gani?
we Melda koma nitakublock. Huyo Obambla pia nitamblock cause natamani Obambla. Guy, angalia mtu anakula usuga na ugali. Gosh, you guys. Grilled beef.
Haya, so
Gosh. Ugali brown with dried meat. Ah, ah. Coconut rice with Nile perch. Liz, you are evil. Ah,
guy, huyo ndo amenigusa mimi roho. Ati what and rice? Nile perch, coconut.
Coconut.
Yeah,
Yes. By the way guys, mumejua vile nini samaki ya Nile perch iko very sweet. It is sweeter than tilapia. Do you guys know that?
sana.
It's even more nutritional.
Mm. Mm. Mi napenda Nile perch kabisa mbuta.
Mm.
Very nice. Tamu sana. Mm. Hata ile Nile perch yenye iko dried iko way sweeter than nini. Guy, Princess Gold mbuta na ugali, stop it. Nani anakula makoroni? Makoroni we koma, tukula tu peke yako. Ugali na papa choma. Guys, sijai kula papa.
It's all
Cast to get by the way. Fulu. Ay, yawa obambla na dek. You're evil.
Mimi nataka tu mtu anapika obambla nitie. Imagine sijaijua kupika hiyo obambla.
Hujui kupika obambla?
Papa inanuka. Nani anakula papa?
Nikwambie vile obambla inapikwa, Gracie.
Hebu sema obambla imenishinda, nilipika juzi ikakuwa ngumu hata ikulike, haitoki kwa hiyo kitu.
Obambla. So what
Au kuboil.
you need to do, unachukua obambla yako. Si unajua umeshawakisha jiko. Unachukua obambla yako, unaweka kwa juu ya jiko. Hiyo moto ya jiko ni kama unachoma, unaichoma tena, unasikia?
Naichoma.
Yeah, so unafanya hivyo ndio uue nini yoyote yenye iko ndani, kama kuna maybe worms ama kuna ants huko ndani, unaona?
Yeah.
So unaiweka hivi juu, hiyo joto inauaua hizo vitu, kila anything that is there, unaona? Then meanwhile, ikiwa unafanya hivyo, uko na maji yenye ina boil, maji tu ina boil kabisa, maji ina boil, na hiyo maji ikiwa huko ina boil, you can choose to put a teaspoon of vinegar or you can squeeze in lemon ndani ya hiyo maji. Maji ikuwe ina boil ndani ya nini? Ndani ya sufuria. Alafu unachukua hiyo bambla yako unashika na mkia hivi, alafu unaingiza ndani ya hiyo maji moto, unaidip ukitoa, unaidip ikitoa, inatoa uchafu yote, hata hizo zenye zimekufa ziko ndani. Unaingiza ndani, unatoa ukidip, unaona, unatoa. Alafu make sure uko na maji baridi hapo kando. Una dip ukitoa from the hot water, then you bring it back into the cold water. Alafu ukishafanya hivyo, ona sufuria ingine separate, unaweka mafuta ya kutosha.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.